Tumsifu Yesu Kristo. Nakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii, na leo Mama Kanisa anatualika kutafakari Jumapili ya 13 ya kipindi cha kawaida cha mwaka A. Katika Jumapili hii ya 13 ya kipindi cha kawaida cha mwaka A, tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 10 mstari wa 37 hadi wa 42. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya unabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemwesha mmojawapo wadogo hawa, ingawa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake. Ndugu zangu katika Kristo, somo la Injili ya leo inatualika tukumbuke majukumu yetu kama Wakristo, kama wafuasi wa Kristo. Tunapoongelea majukumu yetu ya Kikristo au kama Wakristo au kama wafuasi wa Kristo, kwanza kabisa inatupasa kukumbuka amri kuu ambayo Yesu Kristo aliiacha, ile ya kumpenda jirani kama yeye alivyotupenda. Akiwa na maana kwamba ya kujitoa mzima kabisa, kujitoa bila kubakiza chochote, kutumika kwa ajili ya wengine. Na wewe ili kuweza sasa kumfuasa Yesu Kristo kikamilifu kwa kujitoa kama yeye alivyojitoa, kwa kuwapenda watu wa Mungu kama yeye alivyowapenda, hupasi kuwa na vikundi vikundi, hupasi kuwa na watu maalum maalum ambao unawapenda, hupasi kuwa na watu wa pekee katika maisha yako. Unatakiwa uwachukulie watu wote kama ni wa pekee, kwa sababu wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, nawe umeitwa hapa duniani uweze kuwatumikia ili maisha yao yaweze kuwa na ahueni. Kwa Yesu tunapomfuasa, manake tunauvaa uyeye, tunajaribu kuuishi ule uyeye, yani yeye alivyo. Na kama utaishi hivyo, ni wazi kwamba hutakuwa na akiba ya upendo kwa wana wa Mungu, yani taifa la Mungu, yani wale watu ambao wanakuzunguka, wale ambao unakutana nao kazini, unakutana nao kwenye vyombo vya usafiri, popote pale, watu wa Mungu, hutakuwa na akiba ya upendo kwao, kwa sababu umeitwa kuwapenda kwa dhati na bila kubakiza, kama Yesu Kristo alivyotupenda. Wewe kama mfuasi wa Kristo. Tunakuwa wafuasi wa Kristo lini? Tunakuwa wafuasi wa Kristo wakati wa ubatizo. Tunapouvaa Ukristo rasmi, manake tunapobadili familia yetu kutoka familia ndogo kwenda kwenye familia kubwa ambayo ni ya watu wote wa dunia hii. Mtu unapobatizwa unazaliwa upya katika maji na katika roho, na huwi tena katika ubinafsi wa umimi au usisi, badala yake ni wa watu wote. Wewe unatambua watu wote kama wana wa Mungu, unatambua wajibu wako kwa watu wote ambao ni wana ni taifa la Mungu, bila kujali kabila, bila kujali dini, bila kujali rangi. Wote wameitwa kwa ajili ya kushirikishana nawe mapenzi ya Mungu kwako, lakini pia kwa ajili ya wewe kuweza kutoa vipaji ambavyo Mungu amekujalia viweze kunufaisha maisha yao, kuyapa ahueni, na mwisho waweze kumrudia Mungu. Kwa hiyo unapobatizwa, kwa hiyo kwa sisi wote ambao tumeshabatizwa, tumekumbatia familia kubwa zaidi. Hatupasi sasa kuwa na upendo tu kwa baba au kwa mama au kwa mtoto au kwa mke wako tu au kwa rafiki yako tu au kwa watu ambao unawajua tu.
Ila wewe unapovaa Ukristo, unapobatizwa, manake tayari unauvaa ule uhalisia na utambulisho wa familia nzima ya Mungu. Na familia nzima ya Mungu ndio familia isiyokuwa na ubaguzi wa rangi, kabila, umri. Watu wote wanakuwa ni familia yako. Kupitia Ukristo, kupitia kubatizwa kwako, kupitia kufuata kwako Kristo, kupitia kuyaishi maandiko matakatifu, wewe unakuwa ni wa familia kubwa sana, yaani familia ya wana wa Mungu ambao wanapatikana popote hapa ulimwenguni. Sasa upasi kuwa na upendo tu wa dhati kwa mke wako, kwa mpenzi wako, kwa nani? Unaitwa kwa nao kwa wote wale ambao ni viumbe wa Mungu, sio tu binadamu, hata viumbe wengine wote wameumbwa na Mungu. Unapaswa kuwaheshimu, unapaswa kama ni kuwatumia hao viumbe wengine labda kama wanyama, watumie kwa sifa na utukufu wa Mungu, na sio vibaya. Lakini zaidi unapaswa kuwa wa faida kwa wana wa Mungu, kutumika kwa ajili yao, maisha yao yaweze kuwa na ahueni, lakini pia yaweze kuwa na thamani zaidi kwa chumvi unayoweka maisha yawe na ladha. Ujitahidi basi katika kuishi kwako, usiwe mtu wa watu fulani fulani tu, wa jumuiya fulani tu, au mimi ni wa parokia fulani tu. Unakosa mimi ni wa parokia fulani tu, napenda parokia yangu. Kwa hiyo parokia nyingine unazibeza, parokia nyingine unazisema vibaya labda parokia nyingine, au ni jumuiya unapenda tu jumuiya yako, jumuiya zingine unaweza kama unaziona kama hazifai, huzipendi kabisa na wala upende kuzisikia, labda unazisema vibaya. Au padre unataka mpadre huyu, unampenda padre, padre mwingine humpendi, wala hutaki kuwasikia habari zao. Au ni mwalimu unampenda mwalimu huyu, wapende walimu wengine kwa sababu ni wakali sana na kadhalika. Au kama ni wanafunzi unampenda mwanafunzi huyu, wanafunzi wengine unawaacha kwa sababu labda si wazuri darasani. Na nyumbani baba unampenda mtoto huyu kwa sababu ni mtii, huyu ni mkaidi, umpendi. Hakuna kuweka matabaka katika swala zima la upendo kwa mtu ambaye ni mbatizo. Familia yake imeshakuwa pana zaidi, ni kubwa zaidi, anaalikwa kuwapenda watu kama Yesu alivyotupenda. Tukumbuke Yesu Kristo alipoambiwa mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta, alisemaje? Alisema mama yangu na ndugu zangu ni hawa wanaosikia neno la Mungu na kuliishi au na kulifuata. Kwa hiyo sisi ambao tunalisikia neno lake na tunajitahidi kila siku kuliishi, sisi tunakuwa ni ndugu zake Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi tunaunganika kwenye familia kubwa ambayo haihusiani tena na ndugu wa damu. Familia ya Kikristo sio tena ya ndugu ya damu, wa damu, ila ni ndugu wote ambao wanafuata na kuyaishi mapenzi ya Mungu. Wanaweza kawa ni Wakristo, wanaweza kawa ni wapagani, wanaweza kawa ni Waislamu, wanaweza kawa ni wa dini gani, wanaweza kawa ni wa kabila gani, wanaweza kawa, lakini kama wanaishi maagizo ya Mwenyezi Mungu, maanake ya kumpenda Mungu na jirani, kwa kuhudumia watu wa Mungu, kujitoa kwa watu wa Mungu, kutokuwa na ubinafsi, kuwa makini na kujali hasa wanaoteseka, wale wanaodhalilishwa, wale ambao ni maskini, wale ambao wananyanyaswa, wanaoonewa. Unapokuwa unawasemea, unapokuwa unawatetea, unakuwa nawe katika familia hii kubwa ya wana wa Mungu ambao wanatimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu hapa duniani, ambaye alimtuma mwanawe ili waweze kuwa na uhai, ili sisi tuweze kuwa na uhai, ili tuweze kuwa na uhai na tuwe nao kikamilifu. Kwa hiyo kila mmoja wetu ana jukumu hilo bila ubaguzi. Tuna familia ya kibiolojia au familia yetu ya damu, tunasema hivi baba, mama, watoto, ndugu wa damu na kadhalika, lakini tunaalikwa upendo wetu kuvuka hiyo mipaka ya kifamilia ya damu, badala yake familia ya Kikristo, familia ambayo ni ya wana wa Mungu, ambao ni ya ulimwengu mzima. Kwa hiyo unaalikwa kutokuwa na matabaka katika kuuishi Ukristo wako, katika kuuishi uwana wa Mungu. Jaribu kuwapenda watu wote ambao Mungu atawaleta katika maisha yako, pale kazini, majumbani, barabarani, wapi na kadhalika. Yesu anamalizia kusema kwamba utakachowatendea watu hawa ambao wanaishi matakwa ya Mwenyezi Mungu hapa duniani, Basi utakuwa una thawabu mbinguni, thawabu yako itakuwa pia ni kubwa. Lakini zaidi anasema kwamba yeyote asipojikana akachukua msalaba wake na kumfuata Yesu Kristo, huyo pia hata mstahili Yesu Kristo. No? Kumbuka yale maneno tunayotumia kwamba mtu mwingine anasema mimi sistahili upendo wako, unanipenda mpaka yani najiona sistahili. Au mtu mwingine anakuambia mimi sistahili kabisa unayosema juu yangu ni makubwa sana, labda mimi sipo hivyo, mimi sistahili kwa yale unayonifanyia kwa sababu labda mimi sina sana ukarimu kiasi hiyo na kadhalika. Lakini Yesu anasema kwamba mtu asipovuka mipaka ya upendo wa familia tu, huyu hawezi kumstahili Yesu Kristo. Huwezi kujiita mwana wa Mungu, huwezi kujiita mbatizo, huwezi kujiita Mkristo kama upendo wako haujavuka hiyo mipaka ya kifamilia ya damu, familia ya damu tu, au watu ambao unawafahamu tu, au marafiki tu, watu ambao walio mnatendeana mema tu, wengine unawaweka pembeni. Mtu ambaye hujaweza kuvuka hiyo mipaka, Yesu Kristo anakuambia humstahili. Kwa hiyo usijiite Mkristo. Kwa hiyo kama unataka kabisa kumfuasa Yesu Kristo kwa karibu na kumstahili katika maisha yako, basi fanya alichokiagiza, penda wana wa Mungu bila kuwa na ubaguzi. Usimpende tu kwa sababu ni wa familia yako, kwa sababu ni ndugu yako, kwa sababu ni rafiki yako, classmate wako, sijui mfanyakazi mwenzako na kadhalika. Uwe na upendo unaoenda mbele zaidi, unaovuka mipaka ya familia ya kawaida, ya wafanyakazi wenzako, ya wanafunzi wenzako, sijui ya familia yako, unaoenda mbele kabisa. Manake kumbatie watu wote wa ulimwengu huu ambao Mungu atapenda wawe na nafasi katika maisha yako, ama kupitia kazi yako, ama kupitia unayoyasema, kupitia unayoyaandika, kupitia shughuli zako mbalimbali za kila siku. Ndugu zangu katika Kristo, kubeba msalaba haimaanishi kwamba kukubali tu yale magonjwa ambayo tunayo, kukubali shida tulizonazo tuende nazo, tusilielie tunapata magumu na kadhalika. Kwa hiyo msalaba kama ni msalaba wa Yesu Kristo ulikuwa ni upi? Ni ule wa kukataliwa. Utapao kuwa unapenda watu ambao sio ndugu zako, ambao sio wa familia yako, ambao sio maclassmate wako, ambao sio wafanyakazi wenzako. Ni wazi kwamba utapigwa mawe. Utapigwa mawe kwa maana kwamba watu watakusema vibaya, labda wataanza kusema hili na lile na kadhalika. Utadhihakiwa, labda utatukanwa pia kama Yesu alivyotukanwa, utatemewa mate kama Yesu alivyotemewa. Yesu anasema kwamba uwe tayari kubeba msalaba. Huo ndio msalaba ambao unapaswa kubeba, kwamba sio wote watakuelewa kwa lile ambalo unalifanya kwa ajili ya wana wa Mungu. Sio wote watakuelewa kwa ajili ambayo unafanya kama chaguo la kuishi maisha ya Kikristo kweli kweli, kimatendo pale ulipo. Ujaribu kuwa tofauti na wenzako. Utapata shida, lakini hiyo shida ndio ambayo Yesu Kristo anasema ujitahidi kuibeba umfuate, kwa sababu unayeweza kubeba shida kama alivyofanya wewe unastahili kuitwa mfuasi wa Yesu Kristo. Wewe unamstahili Yesu Kristo na hivyo unastahili baraka za Mwenyezi Mungu. Tuombeane ili tuweze kuwa kweli wa Kristo wa matendo, wa kumfuasa Yesu Kristo, tusiwe kuwa na upendo wenye mipaka, ila upendo unaovuka mipaka, upendo wa unaovuka mipaka kama ule wa Yesu Kristo hadi kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya wengine. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.